Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave
Za waganga zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Baba, tunakuja
Na nguvu za waganga
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na chupa za waganga zimeshindwa na Yesu, na chupa za waganga zimeshindwa na Yesu,
na chupa za waganga
zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, uliyeumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, Jehova, tumekuja kuvunja kila madhabahu na kila maagano na kila ufalme wote Eliai, maroho yote machawi ya uganga na ushirikina tunaishika mateka, tunaivunja, tunaisambaratisha mara saba 70, tukibomoa na kung'oa na kuharibu Jehova ufalme wote wa giza katika ulimwengu wa kiroho. Tumekuja kuvunja mara ya kwanza, tumekuja kuvunja mara ya pili, tumekuja kuvunja mara ya tatu, tumekuja kuvunja mara ya nne, tumekuja kuvunja mara ya tano, tumekuja kuvunja mara ya sita, tumekuja kuvunja mara ya saba. Tunashusha bendera za uganga, tunapandisha bendera za Yesu Kristo. Tunasema Yesu tatawala, Eliai Jehova, maana wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunafanya operation ya Roho Mtakatifu Jehova, kila kona, my Father, kila kona katika nyumba hii tunaachilia damu ya Yesu ikatililike Jehova, damu ya Yesu Jehova ndio inaenda kutililika siku ya leo Baba, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako ikatililike mahali hapa, tukivunja kila madhabahu na kila maagano, Bwana mabwana, tukiharibu kila ufalme wote wa giza katika mahali hapa, kila madhabahu yote ya kutumwa na hata kujituma Jehova, tunakuja kuyavunja na kuyabomoa tena. Tunaachilia damu ya Yesu inatenda mema, inanena mema Jehova. Kila ufalme tunavunja Baba, tunaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaongea, acha ikafanye kazi right now. Madhabahu ya uganga na ushirikina, madhabahu ya uganga na uchawi, tunaivunja mara ya kwanza, tunaivunja mara ya pili, tunaivunja mara ya tatu, tunaivunja mara ya nne, tunaivunja mara ya tano, tunaivunja mara ya sita, mara ya saba Jehova, na hata nyungu zao tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu wherever they are, tunatuma moto wa thunderstorm Jehova, tunatuma lightning katika nyumba zao, kila kona, kila mahali tunatuma moto Jehova, tunatuma moto, tunaachilia moto kila kona Jehova, tunashika kila maroho za utambuzi na uganga, tumeishika mateka, tunaanza kuzivunja, tunaanza kuzibomoa katika jina la Yesu. Mishale zao tunaivunja vunja, tunaibomoa, tunaziharibu right now, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu Baba, kila kona tunatangaza moto, kila area tunatangaza moto, tunaachilia fire kila compound Jehova, tunaachilia damu ya Yesu inatiririka Jehova, inatenda mema katika jina la Yesu. Na hapa katikati Jehova, makao hayo yote Jehova, madhabahu yote ya uganga tunayavunja yote, tunayaweka chini Jehova.
Unayaweka chini mara ya kwanza, unayaweka chini mara ya tatu, unayaweka chini mara ya nne, unayaweka chini mara ya tano, unayaweka chini mara ya sita, unayaweka chini mara ya saba. Unaachilia moto, unaachilia fire katika jina la Yesu Kristo. Unafunja vunja kila ufalme Jehova, unang'oa kila ufalme, unaachilia moto katika Roho Mtakatifu Jehova, unaachilia fire in the mighty name of Jesus. Every power Jehova, unaenda kuivunja na kuiteketeza mara ya kwanza, kuiteketeza mara ya pili, unaiteketeza mara ya tatu, unaiteketeza mara ya nne, unaiteketeza mara ya tano, unaiteketeza mara ya sita, unaiteketeza mara ya saba, unaiteketeza mara ya nane, unaiteketeza mara ya tisa.
Oh Jesus. Oh Lord. Our God.
Every power Jehova ya waganga na uchawi unakuja kuivunja Jehova. Mahali wameweka madhabahu zao unakuja kuiangusha. Mahali wameweka madhabahu yao umekuja kuiangusha Jehova, unakuja kuyashika mateka na kuyabomoa na kuyang'oa kwa utukufu wa jina la Yesu.
Shika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba uwezo ukakuwa na sisi.
Unaachilia damu ya Yesu inatenda mema Jehova, kila kona na kila mahali.
Baba, tunaomba ushindi tukitoka hapa. Baba, tunaomba nguvu za waganga ziangamie.
Damu ya Yesu ndio hiyo inatenda kazi Baba. Damu ya Yesu ndio hiyo inatenda kazi ndani, inatembea kila mahali, inatembea kila kona, inatembea kila upande, inatembea kila mahali.
Baba, tunaomba uweze kuwa na sisi. Sikubali shetani aweze akatuweza. Baba, tuko hapa miguuni mwako, tunaomba uweze ukatulinda, tunaomba pigana hii vita tushinde.
Unatuma malaika, malaika wa Mungu Jehova, malaika wa ulinzi katika area hii, unaangusha madhabahu yao, unaangusha nguvu zao za uchawi na ushirikina, unaiweka chini, unaibomoa mara ya kwanza, unaibomoa mara ya pili, unaibomoa mara ya tatu, unaibomoa mara ya nne, unaibomoa mara ya tano, unaibomoa mara ya sita, unaibomoa mara ya saba, unaibomoa mara ya nane, unaibomoa mailidima, unaibomoa mara ya saba.
Baba, tunaomba tukitoka hapa, vile uliweza kudhalilisha na ukaniambia tukienda pale tutakuwa wasafi, na tukitoka hapa Mungu, tunaomba tukuwe na usafi. Uliniambia tukioga mikono pale tutaweza kuenda pale tukiwa wasafi, na tutaweza kuenda pale tukidhihirisha nguvu zako ni safi. Naomba ukuwe na
Unaanza kuvunja Jehova, unakamata ufalme wote, unauweka chini Baba, kila kona na kila mahali, in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Thank you Jehovah. You are the King of glory.
Asante sana. Baba amenena na Baba atatenda.
Yes Baba. Habari yako?
Ndio, ndio.
Wewe ndio mwenye huko ama
Hapana, mimi si mwenyewe huko.
wewe ni nani huko?
Mimi ni mgeni huko, nimetumwa hapa na marafiki zangu pale chini.
Bali namna gani?
Mzuri sana.
Kumeenda aje?
Nimeelezewa hapa naweza pata babu mganga fulani hivi anaweza nisaidia. Niko na shida kidogo nimepata.
Wewe umekuja kwa mganga?
Ndio.
Wewe. Kufanya nini?
Nimeelezewa na marafiki zangu pale kwa shimo. Pikipiki yangu imeibiwa.
Imeibiwa.
Yeah, nikiwa pale stagini. Nilikuwa nimeenda msalani kidogo, nimekuja pata pikipiki imeenda.
Imeenda.
Yeah, ndio.
Sasa umekuja kutafuta msaada kwa mganga.
Yeah, msaada. Yeah, ndio, nimeelezewa.
Piga magoti basi.
Nyinyi na kina nani?
Ngoja, unajua acha tumsomee maandiko. Keti hapo chini mahali ulikuwa umeketi. Keti hapo chini ulikuwa umeketi. Wewe unakuja kutafuta msaada kwa mganga?
Ndio, nimeelezewa yeye ndio kuna nguvu huku.
Kuja hapa, kuja hapa.
Yaani kusema kweli unatafuta msaada kwa mganga, wao mganga wako wapi?
Ndio.
Wako umewaona?
Songa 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 songa.
Bwana, nimeelezewa nikuje hapa. Yeye ndo anaweza nisaidia kwa haraka sana. Pikipiki imeenda saa hii.
Mganga hakuna kitu.
Pikipiki ni alone. Nimeambiwa huyo ndo mganga anajulikana mtaa mzima. Yeye ndo kusema na kutenda. Ndio wamenielezea nikuje hapa unaweza nisaidia.
Ai Mungu.
Nduthi ilikuwa ina gani?
Mganga hakuna.
Ranger.
Imefanyiwa nini?
Ranger FW. Nilikuwa pale stage. Nikaenda msalani kidogo.
Kwa shimo.
Baada ya kumaliza haja ndogo kukuja napata pikipiki hakuna, najaribu kuulizia hapa kule.
Hebu msomee Isaia.
Nani alikubaia pikipiki?
Ni pesa yangu nilikuwa nimejisavia kidogo. Nikaweza kuchukua pikipiki ya loan niweze kulipa pole pole, hatimaye ilikuwa yangu.
Mfungulie.
Sina pesa ya kununua yangu cash hivi. Nikapata pesa kidogo nikapeleka kule kwa loan ya Mogo. Wakanipatia pikipiki nilipe duration ya 1 year. Nikimaliza pikipiki itakuwa yangu.
Na ukaona mahali unaweza kutafuta msaada ni kwa mganga.
Hapo nimeelezewa atanisaidia kwa sasa hivi tu.
Nani amekueleza anaitwa nani mfahamu?
James na Omondi hapo. Yeah, wako hapo karibu na hapo.
Umetoka saidi gani wewe?
Kwanza wewe mwenyewe unaitwaje kijana?
Mimi naitwa Alex Kinuthia.
Unaitwa Alex Kennedy.
Yeah.
Wewe ni mkaaji wa wapi?
Natoka Murang'a huko na nyumbani lakini kwa kibarua hapa hivi.
Komora.
Yeah.
Uko Kitengela.
Sasa ulikuwa unafanya kibarua ya nduthi.
Yeah. Yeah. Mimi ni rider.
Imagine ametoka all the way kutoka Murang'a mpaka Kitengela.
Umetoka all the way from Murang'a hadi Kitengela kutafuta usaidizi. Kulingana na venye aliambiwa, uliambiwa that usaidizi tu ni kwa waganga peke yake.
Yeah, venye nielezea huyu ananisaidia immediately. Nikikuja tu hivi
Ijilete.
ndio maana nimejileta mimi mzima mzima hapa.
So umekuja kwake kupata usaidizi.
Nisaidia. Ndio.
Na umemwona?
Bado ndo niko hapa namuongojea. Ndo nijua
Umepata nani huko?
Wakati umeingia huko umepata nani?
nikikuja sijapata mtu.
Nimeitana itana hivi. Bado sijapata mtu mwingine, subiria subiria kidogo. Naamini atakuja.
Na
Huko kuna mwenyewe.
Umefanya hii biashara kwa muda gani? Hii biashara yako?
Bado ya pikipiki ndo hadi sijakaa, nimemaliza shule last year. Hii sana mwaka yangu niko nje ya kwanza hadi sijamaliza bado.
Okay. Unaaminia nguvu za shetani?
Sikuwa naaminia, lakini kulingana na mawaidha niwapatiwa pale, nimeelezewa nikija hapa shida zote nasuluhishiwa na huyu.
So
Baba utanisuluhisha kila kitu, tatizo zote.
Kulingana na mawaidha umepatiwa na wenzako, kama wewe mwenyewe umejikalisha chini ukaamua instead ya kuenda kwa Wakristo waniombee watu wa Mungu, ukuje kwa waganga?
Sikuwa na wakati wa kufikiria hiyo mwingine. Ni jambo nilipatiwa na nikaelezewa. Nikuje hapa nitasaidiwa kwa haraka.
Sasa hii jambo ni kama imekuhangaisha hadi kwa Okay.
Sana sana sana. Sina mapato, sina mapato kingine.
Wale ambao wamekaa karibu nawe ni watu wa Mungu.
Ndio.
Jinsi unavyoona watu wa Mungu wanajiequip na weapon moja yao ni Biblia.
Ndio.
Mwisho sana huyo ni apostle, mtumishi wa Mungu. Sasa nataka kukuweka mikononi mwake aweze kukuelewesha mambo mengi ambayo hukuwa mnajua. Na nashukuru the next time kama umejikuta kwa nini kama hii, utajua the right place to go. Apostle, na mkabidhi mikononi mwako.
Yes. Wacha niweze kumsaidia.
Yes.
Maana ameniambia kwamba ameambiwa na watu.
Amen.
Hata si yeye amejiambia.
Yes.
Ameambiwa na watu waende wapi? Kwa waganga.
Yes.
Na tumikanga nasemanga tunanga nguvu.
Yes.
Guys, si tunaheshimu lakini hatuongopangi, tuminganga, tuongopangi wanganga sisi. Tumeketi kwao. Sijui wako wapi, si watokelezee, maana ni wanganga. Watulonge. Wanganga tokeni mtulonge. Inasema namna gani? Kitabu cha Isaia. Unaogopanga wanganga?
Mimi siwezi nikawaogopa na siwezi kuja kuwaomba usaidizi.
Mimi siwezi. Sasa siwezi.
Sababu mtu ambaye anaenda kwa mganga kuomba usaidizi
Amelaaniwa.
Ya, na utalaaniwa na Mungu.
Isaia, hebu soma pale Isaia. Isaia 8 19.
Isaia 8 19. Na wakati watako kidogo tu.
Yes.
Excuse. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na wachawi.
Na wakati watakapokuambia, maana wamekuambia leo, hata si wewe umejiambia, lakini wamekuambia. Biblia inasema kwamba na wakati watakapokuambia, wakati watakapokuambia tafuta nini?
Tafuta pepo.
And turudia vizuri.
Tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi.
Tafuta habari. Sasa unatafuta habari ya pikipiki yako iko wapi? Wamekuambia enda kwa mganga papu, unatafuta habari za hiyo pikipiki yako iko wapi? Biblia inasema kwamba na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye nini? Wenye pepo na kwa wachawi
na kwa wachawi, waliao kama ndege na kunong'ona.
kama ndege Na kunong'ona.
Je, haiwapasi watu wa kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, Haiwapasi watu kutafuta Mungu kwa habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Waende kwa watu waliokufa kwa sababu ya watu walio hai.
Na waende
Maana waganga wanatumia maroho ya watu waliokufa. Na hakuna mahali watakupeleka, watakutanganya tu. Watakuja wakuambie habari zako kidogo, na kutoka hapo wakutanganye. Na hakuna pikipiki utapata. Ndio tutakwambia saa hii. Na ni Mungu akiniambia ni siku 3 utaipata baada ya siku 3. Akiniambia ni leo utaenda kuipata utaipata. Mungu anaweza tuma malaika from nowhere. Mwenye ako nayo asikie pikipiki nimeendesha nimefanya makosa,
Na utamuombea mpaka apate hiyo pikipiki.
Nitamwombea hapa saa hii. Endelea.
Waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai.
Waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai.
Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Maandiko inasema watu waende kwa sheria na kwa ushuhuda.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili.
Na kama wasemi sawasawa na ile neno la Mungu,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Kwao hapana asubuhi. Hao watu wako gizani tu tele tele. Na katika giza kuna mateso. Yesu katika kitabu cha Yohana anasema kwamba nalikuja ulimwenguni. Soma pale, endelea kidogo.
Nao watapita katikati yake.
Nao watapita katikati ya nchi.
Wamedhikika sana na kuwa na njaa.
Wamedhikika penye saa hii umedhikika, moyo wako umedhikika. Watu wale ambao waenda kwa waganga wote. Maandiko yanasema kwamba wamelaaniwa. Watapita katika dunia wakiwa wamedhikika, wakiwa na njaa. Yes. Maana mganga anaenda na kutoa maroho zake, anakuweka ndani yako. Anakunyang'anya kilicho chako, anachukua, anakuweka maroho zake za mashida na mahangaiko.
Na itakuwa watakapoona njaa, Watalalamika na kuapa kwa mfalme wao, na kwa Mungu wao, na kuelekeza nyuso zao juu.
Yes. Kitabu cha Yohana, soma pale.
Nao wataingilia nchi, na tazama shida na giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki.
Ehe. Yes.
Nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa.
Yes. Wale watu wanaenda kwa waganga.
Tafukuzwa na
Sasa wakimbia mbio hapa, hata usijaribu. Hai, itoe hiyo mawazo. Mungu mwenye alikupatia hiyo pikipiki ndiye atatumana mahali hapa, anajua mahali ilipo. Na utaipokea.
Yohana, Yohana.
Yohana 3:19.
Yohana 3.
3:19.
Yohana 3.
3:19. Nasema namna gani?
Yohana Mtakatifu, Yohana 3:19.
Yeah. Yeah.
3:19, ya.
3.
Inasema hivi. Inasema, na hii ndiyo hukumu,
Na hii ndiyo hukumu
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Tumeambiwa wale watu wote waendao kwa waganga wanaenda gizani,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru,
Maana kila mtu yeyote atendaye mabaya huchukia nuru,
wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
wala haji kwenye nuru, Matendo yake yasije yakakemewa.
Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ila matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Ehe. Amen.
Amen.
Si umesikia hiyo sasa?
Nasikia.
Nitakuombea saa hii.
Kama bado unataka kutafuta mganga.
Mganga. Ako. Sisi tuko territory zake. Tumeshavunja vunja saa hii.
Wako wapi?
Hata manyungu zake tumekanyanga hivi na makalabashi zake na uchawi wake na madawa zake. Wako wapi waganga?
Sijaona bado. Labda amejificha ama sijui kitu kama hiyo.
Eh? Wamesikia moto. Ndugu yangu, tunataka tukuombea hapa.
Ndugu yetu amekubali Mungu.
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kubali hiyo.
Si umesema umekubali?
Si umesema umekubali tukuombee?
Sijakataa na sijakubali bado. Mimi nasema hivi, mama yangu mwenyewe ni mtu wa kanisa.
Tu wa kanisa kiaje?
Ni mshirika, yani ni chair lady Wa kanisa.
Wa kanisa. Ehe.
Kila siku anaomba, kila siku anaomba, analia, anaombea mzee, baba aache kukunywa. Miaka karibu 10 sasa. Kila siku baba yangu anakunywa pombe.
Mzee anakunywa pombe.
Vibaya sana, anashinda akilala kwa mtaro huko.
Na sasa
Mama ameshinda, mama anashinda kila siku usiku, asubuhi anaomba, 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 Mungu wake aje msikia. Sasa nyinyi mnakuja huko kutoka huko, mnasema ati oh, Mungu, Mungu, Mungu. Kwani nyinyi Mungu wenyu na Mungu wa mama yangu ni mgani?
Kwa nini unadharau Mungu mwetu na
Hapana, sijamdharau, nimesema nimejionea. Mama miaka karibu 10, kila siku, kila siku anaombea mzee aache pombe. Hakuna tofauti yote nimeshaiona.
Unamwamini daktari kwa
Mimi naamini daktari. Manake mimi nimekuwa pale kwa stage mara kadhaa, kama kuna customer tunaangalia TikTok, unapata babu gari ya mtu ilienda, akaenda kwa babu siku mbili tatu, gari imeletwa. Kidogo kidogo unaangalia mtu kuku zake zimeibiwa. Baada ya masaa kadhaa unasikia mtu amejaa nyuki kwa kichwa. Vitu kama mimi naamini hiyo. Babu mimi namwamini huyo, huyo ndo anasuluhisha kila kitu.
Unajua sio yetu. Wanaamini madaktari.
Anatusaidia. Sisi tunataka kusaidiwa haraka, si tuongoje, tuongoje, tuongoje.
Ama mganga amemkamata. Sasa wewe unaamini waganga wenye hakuna kitu. Unakosa kuamini Mungu mwenye alikuumba. Mganga anaumbaga mtu.
Mimi naamini waganga wanafanya kitu ambacho mimi mwenyewe nimejionea. Mimi niko na account TikTok. Naangalia, naangalia, napata wanasaidia mtu, mali imepotea wanarudisha, wanataka bibi wanakuletea. Mimi nawaamini, mimi hao wengine siamini. Mama yangu anaomba kila siku, hakuna mabadiliko. Mimi siwezi waamini. Mimi naamini babu na nangojea akuja anisaidie. Naamini hata anisaidia.
Babu sasa.
Mimi naamini kabisa.
Na si umuite basi akusaidie basi.
Muite, muite akuje.
Hata sisi hatuwezi kukulazimisha kuamini Mungu.
Unajua kitabu iko hapa.
Ai, lazima tumlazimishe.
Ah,
Nenda kaabudu waganga wako wewe.
Ah, mimi naamini babu, mimi naamini babu.
Mwenzangu, Acha nikwambie kitu kimoja.
Wenye amenieleza nije hapa.
Huyu ni mtu wa daktari huyu.
Wewe mtu wa wachawi hawa.
Maybe ni neema ya Mungu tu.
Madaktari hao wa uongo.
Maybe ni neema ya Mungu Pitia kwa mama yako, ndio maana yake bado uko hai.
Bibi ni kibali.
Kuna wenzako wengi sana ambayo wangependa kutaka hata kupata hiyo fursa ya kuendesha hiyo nduthi ili waweze kukula, lakini hawana hiyo nguvu. Kuna wenzako wengi sana wenye maybe washapoteza maisha yao kwa minajili ya ajali kulingana na hii nini yako, na it is inaweza kuwa maybe kutoka kwa maombi ya mamako Ndio maana maybe bado uko hai, bado uko unapata chakula chako cha kila siku kutoka kwa hii nduthi yako unaendesha. So mimi umenishangaza sana kama unaweza sema tangu uzaliwe hadi wa leo mamako ameshinda akiomba, lakini babako ameshinda kwa ulevi.
Mama yake anaombanga, babake atoko levi.
My friend, nataka kukuambia that vitu za Mungu huja pole pole, kimpango.
Na Mungu, baraka za Mungu hazina majuto.
Hapana, hapana.
Kwa mpango.
Katika kitabu cha Romans.
Pole pole. Unaona?
Hapana,
So wakati wake ikifika, atatenda mema kwako.
Pastor, dakika moja naongea. Nasema aje pastor hivi? Mimi kenye nataka saa hii, saa hii, saa hii. Mimi nataka pikipiki yangu.
Tunakuelewa.
Mimi sasa nataka, najua sasa umesema Mungu mambo yake inakuja pole pole.
Yes.
Mimi nataka pikipiki kuja, niko na familia. Niko na mama. Jioni wanangojea nilete chakula. Mimi sina kazi nyingine. Kwetu nyumbani sisi hatuna pesa, sisi hatuna kitu. Sisi tumekula mashida, tumekula shida, kukula chakula ni mara moja kwa siku, na hii ni kubahatisha. Sasa wewe unaanza kuniambia mambo pole pole, familia yangu nataka ipitie maisha mimi mwenyewe nimepitia. Kukula chakula moja.
Au kama mganga unaamini tutakangamiza. Uniambie utakuwa unaamini nani?
Na mimi naamini atanisaidia.
Wewe kaamini tu.
Mimi naamini babu atanisaidia.
Kaamini tuone atakusaidia aje.
Mimi naamini babu atanisaidia.
Kaamini.
So wewe unaamini daktari mganga fake atakusaidia?
Mganga.
Mimi naamini atanisaidia. Nimeelezewa, wenye wamenielezea, wamesaidika.
Sasa
Kila mtu shida alikuwa nayo amesaidika. Kwa hiyo mimi ningekuja hakuna kitu ngumu kwake.
Amesaidika.
Naamini atanisaidia.
atakusaidia.
Naamini yangu yote.
Nikuulize.
Uliza.
Hapo kwenu karibu. Unajua Baba Moses?
Baba Moses.
Naitwa wa Musa.
Ule anaenda kanisa. Mama yake ako na kiremba hivi. Namuonanga tu akienda kanisa.
Anaendanga na taxi. Unamjua?
Ile Uber.
Unajua ni kwa nini maombi ya mama yako haijajibiwa?
Mimi sijui mimi.
Enda ulize mama yako wa Musa ni nani kwake.
Sasa hizi enda kuuliza mama wa Musa huko, atauliza ametoa wapi.
Kwa sababu Mungu hapendi watu ambao wanaomba wakijifanya. Unanielewa? Ile siku utaomba na uamini, utajibiwa.
Good.
Amen.
Hata kwa Biblia imeandikwa that faith
Ukiwa
Your mama akiomba bila kujichanganya, maombi ya baba yako kuacha kukunywa pombe itajibiwa.
Bila kujichanganya.
Mimi kama mimi sijakubaliana bado. Nasema hivi, kama Mungu wenyu mnaamini yako. Kama mnaamini yako, mfanye miujiza, pikipiki yangu ikuje hapa sasa.
Mwambie babake mamake kuna mpango wa kando, ndio maana maombi yake sikiki.
Ndio maombi yake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Babako yeye anaenda mpango wa kando.
Yenu.
Na Moses.
Ndio maana
Ndio maana maombi sikiki. Atasikika aje akiwa kwa dhambi?
Haijajibiwa.
Akiwa kwa dhambi atasikika aje?
Hakuna Mungu hayupo.
Maandiko yanasema hivi.
Pastor, hadi wewe mwenyewe ni muongo.
Maandiko yanasema aje? Mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa, wala sikio lake si kiziwi iweze kusikia, lakini dhambi zetu ndio zimetubalikishana uso wa nani? Uso wa Mungu.
Enda ulize mama yako, ukimwambia achana na wa Musa, utaona baba yako akiacha pombe.
Akiacha ulevi.
Apostle.
Baba yako hata ni ulevi na banyanga Ni stress.
Basi pata ule mganga wako pale.
Haya, mwita mganga ndio huyu akusaidie. Mwita mganga.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak